Kwa majina anaitwa mkaguzi wa polisi Assistant Inspector Mwalukasa, ni mkaguzi wa kata ya Iganzo.
Ndio.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Fadhili Katambo ambaye pia ni polisi kata Nsoho.
Leo kwa kweli tumekuja kwa ajili ya kutangazia umma, kuwatangazia wananchi kwamba kesho tarehe 25 tutakuwa na uzinduzi wa kampeni maalum ambayo imeandaliwa.
Ndio. Mm.
Kampeni hiyo inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa.
Okay.
Ndiyo, kampeni Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa.
Tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Mm.
Kampeni hii inakusudiwa kufanyika katika viwanja vya Rwanda Nzovwe pale shule ya msingi, kuna viwanja pale huwa tunafanyia mikutano yetu pale.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kampeni hii itafanyika pale kuanzia saa 2 mpaka saa 6 mchana.
Mm.
Kitengo kwa kweli ni polisi jamii, lakini lengo tulilokusudia ambalo ni sambamba na kampeni hii ni lengo ya kampeni hii ni kampeni ya kupinga vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto.
Polisi jamii. Ukatili na ukatili wa nini? Wa kijinsia. No.
Kampeni hii, ndugu mwandishi, ilizinduliwa tarehe 29 mwezi wa 8 katika mkoa wa Njombe, ambapo ilitegemewa mgeni rasmi angekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alitumwa mwakilishi, ambapo ikazinduliwa na mkuu wa mkoa wa Njombe ndugu Anthony Mtaka, akiwepo na kamishna wa uelimishaji jamii Kamishna Faustin Shilogile, ambapo ilizinduliwa rasmi kitaifa.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa hivi Mbeya sasa tunafanya kimkoa, ambapo itaanza rasmi kesho na tutafungua asubuhi saa 2 kamili.
Mm. Okay. Walengwa watu wote.
Walengwa ni watu wote, lakini watoto sana sana, watoto wa shule ya msingi, sekondari pamoja na watoto wa mitaani.
Watu wote. Mm. Mm. Mm.
Mtu anaposikia hii kauli anayetakiwa kuambia kabla hawajaharibiwa walengwa ambao tunawakusudia ni mtu yoyote ambaye unajua jukumu la kuelimisha ni jukumu letu wote.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Sawa.
Sasa ni pamoja na wazazi, vyombo vya ulinzi na usalama, walimu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wote tushirikiane kwa pamoja kuwaambia watoto sasa, kwa sababu watoto tunao katika nyanja mbalimbali.
Mm.
Kuna watoto, kuna walimu wanakuwa na watoto mashuleni, wazazi tunakuwa na watoto majumbani mwetu.
Okay. Mm.
Lengo ni kwamba sisi sasa ambao wenye jukumu ya malezi kwa hawa watoto tuwaeleze hawa watoto kabla hawajaharibiwa, hawajafikia kuharibiwa, kwa sababu wazazi wamekuwa wako bize, hawana muda wa kukaa na watoto, kuwazungumza na watoto, kupata muda kuzungumza na watoto kuhusiana na mambo ya ukatili, viashiria vya ukatili vinakuweje.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kule pia labda walimu kule mashuleni nao watusaidie kuzungumza na watoto mpaka wasifikie hatua ile ya kuharibiwa kabisa, ndio tunakuja kugundua kwamba mtoto huyu alifanya jambo fulani pengine kwa sababu alikuwa hajui.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tupate muda tuzungumze na watoto, jamii nzima ambao tunahusika na watoto, basi tupate kuzungumza na watoto kabla hawajaharibiwa.
Mm. Mm. Okay.
Sababu kama mambo haya hayafanyiki tu shuleni, hayafanyiki mtaani, yanafanyika pia mpaka sehemu za dini, yanafanyika nyumbani. Kwa hiyo kama wazazi, kama jamii, tunatakiwa sasa tuchukue hatua.
Ndio. Mm. Ndio.
Wewe kama ni kiongozi wa dini, lazima utimize majukumu yako.
Mm. Mm.
Ukiwa baba, timiza majukumu yako.
Ndio.
Ukiwa mama, timiza majukumu yako.
Mm.
Wewe ni mwalimu shuleni, timiza majukumu yako.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu akitimiza majukumu yake, haya matendo ya ukatili yatapungua kwa kiasi kikubwa sana, kama sio kuisha kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa hivi ilipofikia, kila mtu anamchukulia mtoto wa mwenzie kama mkubwa mwenzie.
Mm.
Wakati miaka ya nyuma kipindi tunalelewa sisi, mzazi anaweza kumuona mtoto wa jirani yake kama mtoto wake.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto anaweza akachelewa kurudi,
Mm.
akajikuta mzazi mwingine anamuonya, kwa nini umerudi shuleni umechelewa? Au anamkuta njiani mtoto hajaenda shule, mzazi anamuonya.
Mm.
Lakini sasa hizi iko tofauti.
Mm.
Mzazi akimwazibu, jirani akimwazibu mtoto wa jirani yake, mzazi unachukia bila kujua kwa nini amemwazibu.
Wa jirani yake. Mm. Mm. Mm.
Mimi nakumbuka kipindi nalelewa mtaani kwetu huko, kulikuwa na mtu anaitwa Baba Likuluta.
Mm.
Huyu mzee alikuwa anaitwa mwalimu wa mtaa.
Mm. Ndio.
Yaani yeye akikukuta mtaani, aidha unachezea uchafu, hujavaa shati, hujafanyaje, alikuwa anakuadhibu, na akikukosa mchana atakusubiri usiku wakati unakula mbele ya Wazazi wako.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Anakufuata nyumbani.
Na aulize, akifika pale anasalimia, anakuchukua, anakutia bakola, anaondoka. Na mzazi wala amuulize amefanya nini.
Anajua kazi yake.
Anajua kwamba huyu kutakuta alikuwa nyumba yale. Wewe mwenyewe baadaye utawaelezea wazazi wako kwamba ulifanya nini. Lakini sasa hizi haiko hivyo.
Ndio.
Unaweza kumkuta mtoto wa mwenzio anacheza mchezo wa hatari. Lakini wewe unajua, nikimwambia wewe, nikimwadhibu, mzazi wake atakuja atanigombeza. Lakini sasa turudi kule sasa. Kila mtu aone kwamba jukumu la malezi hili lisiwe la baba na mama, lisiwe la kiongozi wa dini, lisiwe la mwalimu. Kila mtu aone kwamba yeye pia anahusika katika kuhakikisha hii jamii inarudi katika mstari wake.
Inakaa vizuri. Unafikiri ni kwa nini Katambo? Kwa nini hali imekuwa hivyo tofauti na zamani?
Nadhani ni mmomonyoko mkubwa wa maadili unaotokea. Na nilikuwa naongea na mwalimu wangu mmoja ananiambia hii nguzo ya msingi ya familia, taasisi hii ya familia imemong'onyoka. Tunaposema taasisi ya familia imemong'onyoka, maana yake kuna watu hawatimizi majukumu yao nyumbani. Sasa hivi sisi tulielewa ambapo baba alikuwa anatafuta pesa, mama anatunza watoto na kufanya shughuli ndogo ndogo. Lakini sasa hivi sasa mama anatafuta pesa, baba anatafuta pesa, hakuna mtu ambaye sasa ana jukumu la kudili na watoto.
Baba naye anatafuta. Anakaa nyumbani na watoto.
Sio kitu kibaya. Lakini sasa tukianza kutafuta pesa, lazima tutenge muda.
Yeah.
Tuweke muda wa kuzungumza na watoto wetu, tuwaambie. Mtoto leo anakuta amebakwa, lakini kwa sababu hana mazoea, baba anarudi nyumbani usiku amelewa, mama naye anarudi kwenye vikoba saa 3 amechoka. Hakuna mtu wa kumwambia shuleni amepigwa, kuna mtu amemtishia, hatamwambia nani? Anatakiwa apate mtu wa kumwambia. Rafiki wa kwanza wa mtoto ni mzazi wake. Mtoto akikosa imani kwa mzazi wake ni ngumu kumwambia mtu mwingine. Ananyanyasika shuleni. Akirudi nyumbani baba hamkuti. Baba anarudi saa 4 saa 5 amelewa. Mama naye yuko kwenye vikoba mpaka saa 3 saa ngapi. Wakirudi nao wamechoka wanalala. Jukumu hili la malezi limeachiwa house girl. Sasa hao house girl muda mwingine na wao sio watu wazuri pia.
Yeah.
Wanatusaidia kwenye malezi, lakini kuna wengine wanawafanyia ukatili hao watoto. Sasa sisi wazazi hatupati muda wa kuzungumza na watoto wetu. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi wazazi sasa turudi, tukae, tupate muda kujua mtoto anaongea na nani, rafiki yake nani shuleni, ni nani hampendi shuleni, kwa nini hapendi kwenda shule, Kuna changamoto gani, marafiki zake ni nani, watu gani ambao anawapenda shuleni na kwa nini anawapenda.
Kwa nini hampendi labda?
Tukianzia hapo tutapata njia nzuri ya kusogea.
Kauli yangu ya mwisho kwa Watanzania ni kuwaomba kwa pamoja kwamba tushirikiane ili kuwasaidia hawa watoto wetu ambao wapo katika jamii zetu wafikie ndoto zao.
Ndio.
Wazazi sisi ndo kila kitu. Wale watoto bila kuwapa mwongozo wowote hawawezi kufika pale tulipokusudia. Cha zaidi utajilalamisha tu kwamba mimi watoto wangu wote na bahati mbaya sijui nini, kumbe we mwenyewe ulikwepa majukumu yako ya kuwa karibu na mtoto. Mtoto hawezi kukua tu mwenyewe hivi, lazima aongozwe. Lakini la mwisho kabisa, naomba wananchi wajitokeze kwa wingi pale Ruanda Nzovwe kwa ajili ya kampeni yetu ili tufanikishe kampeni yetu ya Tuambie Kabla Hawajali.
Nitoe wito kwa wazazi na walezi. Wazazi na walezi wenzangu, tuwafanye watoto wawe marafiki zetu. Baba mfanye mtoto wako awe rafiki yako, mama mfanye mtoto wako awe rafiki yako. Usiwe na mtoto ambaye anatamani ukimuuliza role model wake ni nani anakuambia mimi role model wangu ni Bakhresa.
Ndio.
Atamani kwamba akiuliza role model wake ni nani, wewe unataka kuwa kama nani? Awe anatamani kuwa kama baba, awe anatamani kuwa kama mama.